Alhamisi tarehe 19 Oktoba 2023 Baba Mtakatifu Francisco amemteua Padre Eusebio Samuel Kyando kuwa askofu wa jimbo Katoliki la Njombe, Tanzania. Alizaliwa tarehe 7 Machi 1964 huko Njombe. Baada ya majiundo yake ya seminari ndogo ya Mtakatifu Kizito Mafinga, jimbo la Iringa, aliendelea na falsafa na taalimungu katika seminari kuu ya Mtakatifu Agostini Peramiho, Songea. Alishika nyadhifa mbalimbali katika utume wake kama paroko msaidizi wa Matamba, mratibu wa jumuiya ya vijana Uvikanjo na mwalimu wa dini katika shule ya sekondari ya Itamba, paroko msaidizi wa Mlangali, mratibu wa parokia ya Uvikanjo na TYCS na mwalimu wa dini na maarifa ya Biblia katika shule ya sekondari ya Ulayasi, mwalimu na mkufunzi katika seminari ndogo ya Mtakatifu Josefu huko Kilocha, stashahada ya juu ya uhasibu na fedha kutoka Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agostino Tanzania, vilevile msaidizi wa mafunzo katika idara ya uhasibu na fedha katika Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agostino Tanzania Mwanza, na mshauri wa kitaalimungu wa ofisi ya uhasibu ya chuo kikuu, mwalimu wa uhasibu wa kitaaluma katika Chuo Kikuu cha Tasmania nchini Australia, paroko msaidizi wa parokia ya Kikatoliki ya Sandy Bay na Taruna, na alihusika katika huduma ya kichungaji ya wahamiaji wa Kiafrika katika jimbo kuu la Hobart nchini Australia 2005 hadi 2006. Msaidizi na mwalimu wa sauti, mwalimu wa utawala wa biashara katika Chuo Kikuu cha Katoliki cha Moyo Mtakatifu huko Milano, mhasibu wa umma aliyethibitishwa na Bodi ya Taifa ya Wahasibu na Wakaguzi wa Hesabu Tanzania. Vilevile amekuwa mhasibu mkuu jimbo la Njombe, afisa fedha na ofisi ya mrengo wa hazina katika Benki ya Biashara ya Mkombozi inayosimamiwa pamoja na Baraza la Maaskofu Tanzania. Masomo ya shahada ya uzamivu katika utawala wa biashara katika Chuo Kikuu cha Kikatoliki cha Afrika Mashariki KUEA mjini Nairobi nchini Kenya. Hadi kuteuliwa kwake alikuwa ni mwakilishi aliyeteuliwa kuwa msimamizi wa kitume tangu 2021. Tumtakie kila baraka na heri ya kuteuliwa kwake askofu huyo mteule.